Bila shaka mpenzi mtazamaji, kilichokuwa kinaandaliwa tayari kiko tayari, na hapa ni kikosi cha Sports Express, kipindi ambacho tutakuwa tunakujadilisha na kukupasha maswala tofauti tofauti ya soka. Kumbuka mimi ni Wilberforce Atamba na hapa niko na wenzangu, labda tukianza na kijana wa Gafi Nation atufahamishe.
Naam, Mark. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona, ikiwa ni siku ya Jumamosi, siku murwa kabisa, kipindi Sport Express kimeshanoa nanga hapa. Nafahamika kama kijana wa jana, Kaka PK, Gafi Nation well represented.
Jina ni James Gachigua, karibu katika kipindi chetu cha Sport Express.
Naam, hapa mwanaspoti wako jezi namba 9 mgongoni, kipenzi cha mama Harun Ndoro Thoya, jamaa la Manchester City.
Daima pembezoni kushoto, nahodha wako stadi Phillip Irungu. Tunasema wengine wakizifunika sufuria, sisi tunazifungua. Karibu ewe mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, kipindi hewani sasa hivi ni Sports Express.
Na mkumbuka, unaweza zidi kuwasiliana nasi kupitia mitandao tofauti tofauti. Pale YouTube tutakuwa tunapatikana kama Sports Express, Instagram Sports Express, Facebook Sports Express. Na hii leo mada ni tofauti tofauti, lakini tunataka tuanze na ligi kuu ya humu nchini, labda upande wa kushoto, sijui ni kushoto ama kulia. Peter Kamau, tufahamishe table standing.
Naam, ukiangalia ndugu yangu Atamba, ni kwamba hadi sasa mechi 18 zimechezwa na timu moja tu Gor Mahia ambao wamecheza mechi 17.
Aha.
Timu ya Tusker wanaongoza baada ya mechi 18, wako na alama 38. Kisha nambari ya pili ni KCB. Baada ya mechi 18 pointi 36 pamoja sawia na AFC Leopards ambao wamecheza mechi 18 pointi zikiwa ni 36. Kisha Gor Mahia ako nafasi ya 4 mechi 17 ako na alama 31 sawa na K-Sharks wameshikilia nafasi hizo. Ni timu bora kwa wakati huu, lakini tusisahau huko nyuma Mathare bado wanafunga.
Na tukiwa tungali kwa suala hilo, CAF ama tuseme FKF ilisema kuwa timu mbili bora zitawakilisha taifa. Kwangu sasa hivi kama mpenzi wa soka naona AFC Leopards ikivuka. Labda bwana James, timu ipi itakayovuka?
Kulingana na FKF walisema by the 30th June timu zitakuwa za kwanza mbili zitawakilisha Kenya katika mashindano kuu ya bara Afrika.
Aha. Yeah.
Hiyo ni CAF. Ukiangalia timu kama Tusker na Leopard, Leopard last weekend walipigwa na Bidco. Wageni hiyo game ingekuwa na ile unasema wako na ile uzoefu bado. Juu kama ni matokeo yao bado haijaridhisha vizuri. Napata leo na win, kesho draw, kesho ana lose. Lakini kwa timu kama Gor Mahia inakuja kwa mwendo wa kasi sana. Utajua kama by that year watakuwa wameingia namba hiyo namba 2 ama namba 1. Yeah.
Naam, na vile vile ukiwa ungali hapo, KCB ni timu changa kweli kweli, haijakuwa ikiwakilisha taifa, lakini KCB inapigiwa upato kuingia zile wanasema zile Confederation ama ile CAF Champions League. Labda bwana Malenga, timu zipi?
Naam.
Nipe timu ambao unaona zina upato kuingia kule.
Kwanza kabisa barua ile ya Nick Mwendwa kwamba kufikia 30 June timu zitakazokuwa zinaongoza mbili za kwanza zitaingia.
Aha. Aha.
Nataka tu kusema ako sawa, lakini ili mradi tu azingatie timu zote zimecheza mechi sawa, hapo atakuwa ako sawa.
Kabisa.
Na kulingana kwa hivi sasa Gor Mahia wako na mechi mbili hawajacheza, na mimi kivyangu napigia upato timu ya Tusker na Gor Mahia, pengine wakiendelea kushinda ikifika tarehe 30 wanaweza ingia pale na wawakilisha vizuri sana nchi ya Kenya kule CAF.
Bwana Philip, tutazame ligi kuu ya humo. Wanasema kuwa kuna mchezaji Kahata. Kahata wengi wanasema kuwa labda enzi zake za mpira zinafika mwisho. Sijui Kahata bado ana nafasi na huenda karudi katika ligi kuu ya humu nchini ama Kahata staafu.
Francis Kahata bado ni bingwa, amedhihirisha kuwa ana uwezo.
Aha.
Amecheza hapa nchini kuchipuka timu ya Thika, alienda Albania kuchezea timu ya FK Tirana huko, nadhani weather ilimkalia, akarudi hapa nchini akaingia timu ya Gor Mahia.
Aha.
Hapo aliwasha, tunasema aliwasha mataa, ule umahiri kucheza katika kiungo cha kati kukaweza kumpatia nafasi kwenda Tanzania, akajiunga na timu ya Simba.
Aha.
Na ukiangalia zile mechi ambazo amekuwa akicheza anatokea bench, si ndio?
Aha.
Amekuwa ni player mzuri akiingia anabadilisha game, lakini bado Kahata yuko sawa. Nadhani akipata nafasi, sababu pia Yanga na Azam ni kama wananyapia nyapia na watamchukua.
Na suala hilo linatusukuma hadi katika wafungaji bora humu nchini, Elvis Machapo.
Jamaa wako
Sitaki kuongea sana, lakini labda Malenga tufahamishe top scorer ligi kuu ya humu nchini.
Top scorers kunaye jamaa anachezea Kariobangi Sharks,
Aha.
ya Sharks.
Yeah, yeah.
anaitwa Eric Kapaito.
Aha.
Kabisa.
Kwa hivi sasa ana magoli 14. Magoli 14 akaweza kuassist, nasema assist zile 3. Huyu kijana ni mzuri sana.
Na usisahau ni msimu wake wa pili.
Kisha naam, msimu wake wa pili. Kisha yuko vile Elvis Rupia Machapo.
Machapo anafunga sufuria, anafunga mabao.
Najua huyu ulikuwa unataka kumsikia sana. Ana magoli 11, assist ni 2.
Aha. Aha.
Kisha katika nafasi ya tatu yuko Lawrence Juma, magoli ni 8 na assist ni 4.
Aha.
Nafasi ya 4 yuko mshambuliaji wangu ambaye nimempenda sana, raia ya taifa ni Kongo kule ama ni Uganda, William Wadri
Uganda.
Aha.
wa timu ya Bandari, klabu ya Bandari.
Yeah. Kabisa.
Naam.
Magoli ni 7, assist ni 2 na kufunga tano bora
Mhm.
Aha.
Aha.
ni kijana ambaye zama zile nilikuwa naye katika shule ya upili, kijana mwenye nidhamu, chezea timu ya Tusker,
Aha. Aha.
Aha.
Henry Meja.
Wewe talanta ilienda wapi jamaa?
Kijana mdogo sana huyo.
Bana.
Kama mlisoma na Meja.
Wajua siku zote unaambiwa si kila mtu anaweza enda ofisini ama si kila mtu anaweza peleka gari.
Aha. Lakini usijitete na hilo.
Unajua
Na Peter Kamau, labda Elvis Rupia ameingia katika ligi ya tuseme timu ya FC Leopard na tunaona anawasaidia sana.
Naam. Mhm.
Unaona Elvis Rupia atasumbuana na Kapaito?
Naam, nafasi ipo ya Rupia, anaweza anyakua kwa sababu ukiangalia kikosi cha AFC Leopards wakati huu tukiwalinganisha na msimu ambao ulipita, idara yote iko sawa. Unakumbuka msimu ambao umepita walikuwa na shida ya mihera kiasi kiasi, lakini sasa vijana wako sawa. Wale wachezaji ambao wanamsaidia katika kumpea zile assist ni nini wako sawa. Ukiangalia Rupia si katika timu ya AFC peke yake. Unakumbuka ile michuano tulikuwa nayo ya kama ya kitaifa Harambee Star, kijana alicheza vizuri ile ya kirafiki, na nadhani ni kijana ako na nguvu, majeraha hawezi pata, naona ako na nafasi ya kuchukua kupigania hii nini.
Na tukisalia ligi ya humu nchini, kuna klabu ambayo imeshtua wengi zaidi, klabu ya Mathare. Bwana James anasema ni kama shida hela, lakini sijui Bwana James, tunaona Mathare kitambo tunaweza sema Luele.
Luere.
Aha.
Aha. Ukiangalia timu kama Mathare United, ilipopiga debut yake KPL mnamo 1998 mpaka wa leo haijaishushwa mpaka daraja ya kidogo lower division.
Aha.
That means ni timu ambayo management yake imekuwa nzuri sawa sawa, kama ni wachezaji wako mpaka na academy nzuri sana Maisa, Mathare Youth, yeah. Ukiangalia vizuri hii the last two season, Mathare imekuwa na shida fulani. Kwa hiyo timu kama Mathare ni society club. Ni club ambayo inashikiliwa na wenyeji wa Mathare Slums. Tena Mathare waga it relies so much kwa donors. Haina ule sponsor mkubwa. Unapata ikifika mahali kama ni contracts kupewa hawa, then wameruhusu wachezaji wenye tunasema experienced players, juu kwa timu zenye ziko na nguvu ya kifedha.
Yeah.
Ni kweli.
Unapata kama miaka iliyopita unapata alipoteza kina Innocent Mutiso, akapoteza kina Musalia. Unaona watu wenye wapoteza. Unapata watu wenye wanakuja kuchukua hizo nafasi ni watu wenye wako below 20 years, watu wenye hana ile experience. Kitu kingine unapata timu kama Mathare haiwezi compete timu zingine kama FC Leopard, wako na sponsors wakubwa, Gor Mahia, Sofapaka, Tusker. Ni timu yenye ilikuwa imebobea kabisa katika nyanja zote, lakini saa hii ni kubaya. We need a sponsor mwenye atawasaidia kurudi penye walikuwa. Unapata klabu kama Doo mzuri anacheza zone moja ya pili, ashaanza kuvutiwa na timu zingine kubwa kubwa wenye wana compete nazo, hizo timu kina Gor Mahia, Tusker. Huyu mtu anakuja anampea contract triple yenye alikuwa anapewa na Mathare. Hiyo hata kaa hapo. Utaona wanaenda wanabaki na watoto tu. Ndio maana sasa hii kwa game hizo wamecheza 17. 17 ama 18 wamewin game moja. Point 8. Yeah, hiyo.
Na ni swala ambalo linashtua wengi, manake Mathare ni timu ambayo tumekuwa tunaizoea Katika ligi kuu ya humu nchini, lakini tunaweza sema msimu ujao tutakuwa tunaambia Mathare bye bye, kwa sababu hapo hawawezi jiondoa. Labda tu timu ya FC Leopard ni timu ambayo haijasumbua misimu kadhaa iliyokuwa inapita, lakini imesumbua msimu huu. Hatutaki tuongelee sana, manake FC Leopard ni timu kubwa, Gor Mahia timu kubwa, Tusker timu kubwa, lakini pia KCB timu kubwa, na timu ya Wazito wanasema kuwa ina hela.
Naam.
Philip, unapenda timu ya Wazito. Wazito shida yake ni nini?
Wazito wanaitwa Wazito, kipenzi cha wote, lakini siku hizi mambo si mazuri, sababu ni kama kuna mvutano kati ya wachezaji na ile management, ni kama kidogo mihela, sababu ukiangalia zile timu ambazo pengine hazina ile corporate sponsorship inakuwa ni shida eh.
Aha. Aha.
Ni hela saa ingine wewe kama mtu binafsi kutoa pesa zako kusaidia watu wengine, ama pengine biashara zako ambazo unatoa pesa kuweza kusponsor ile timu, biashara imeanguka, utafanya nini? Timu itaisha. Kwa hivyo ndo maana tunasema kama hawa wenye hizi timu wako serious sana sana, wazingatie kutafuta corporate ama zile sponsorship za kampuni ama serikali.
Kabisa na aha. Aha. Mhm. Na mpenzi mtazamaji, kuna mengi ya kuzungumzia katika ligi kuu ya humu nchini, lakini kwa sasa ni hayo katika ligi kuu ya humu nchini, manake tuna mengi ya kuzungumzia. Kuna ligi kuu ya Uingereza ambayo ilitamatika na kuna namba wanasema kuna timu ilimaliza Isiet. Sitaki kuzungumzia sana manake tukianza kuzungumzia hiyo itakuwa tatizo, lakini
Uchokozi wa nini? Hapo uchokozi baba.
ni fact ambayo
Sijui namba 8 sasa hiyo tunaita Arsenal.
Kweli.
tunaita katika
Semeni West Ham walimaliza namba 5.
Tutakuwa tunaanza namba 5, namba 7 Arsenal, namba 9.
Lakini unaambiwa kwamba yakishatokea
Tushakubali, tushakubali.
imetokea.
yakimwagika hayazoleki.
Unajua kule Umasaini
Endelea kuwa mid-table bana.
Tena nilikuwa nataka kuongea yakimwagika hayazoleki. Hapo najua mafans wa Arsenal wanasema huyu ameongea,
kabisa.
Umeongea nini?
lakini pia nasema mbaazi ukikosa kuzaa usisingizie jua bwana.
Aha.
Kabisa bana.
Lakini tunasema form ni ya muda, lakini ile class.
Lakini naam, naweza sema
Tunamaliza tunasema Arsenal walimaliza Isiet kule Umasaini, Isiet ni namba 8 na wanasema kuwa ni Kibera, wanasema kuwa Isiet kuna msanii Kibera pia anajiita namba 8,
Lakini tofauti ya kumaliza namba 8 namba 2 hakuna kitu, walitoka bila kitu.
Octopizzo.
sijui na mpenzi mtazamaji, tuna mengi ya kuzungumzia ligi kuu hiyo, maanake kuna makocha bora pia tutakuwa tunazungumzia mchezaji mchanga ambaye amekufurahisha pia.
Manager.
Zidi kuwasiliana nasi. Kumbuka nambari ya ujumbe utatutumia katika WhatsApp ile ni 0792044579. Tutumie kocha aliyekupendeza, timu iliyokupendeza. Na tukiingia katika ligi hiyo, tunaanza na mtu aliyevalia jezi ya Manchester City. Labda utufahamishe tu timu gani ambayo imekufurahisha msimu huu?
Naam, timu iliyonifurahisha msimu huu si kwamba ati ni upendeleo, lakini klabu ya Manchester City imenifurahisha msimu huu.
Aha. Aha. Aha.
Kama wanavyo nimevaa jezi ya Manchester City. Nasema hivi kwa sababu msimu ukianza masaibu yalikuwa mengi Manchester City, majeraha tena ilifikia mahali alipopigwa mabao 5-2 na Leicester, hapo ndio mambo yalienda kombo.
Mhm. Mhm. Aha.
Mechi zilizofuata ilikuwa ni draw, draw, draw. Na ikumbuke kwamba baada ya mechi 10 ama ni 11 Manchester City alikuwa nafasi ya 14, lakini akajikakamua na mwisho wa siku hatimaye akamaliza msimu na alama 86 ama 89 zile.
Mhm. Aha. Labda Bwana James, kuna timu 20. Sijui Sheffield ndio iliyokufurahisha ama ni timu ipi?
Ukiangalia katika ile Premier League, timu ambazo zimefurahisha ni timu taanza timu tatu.
Aha. Aha. Mhm.
Timu number 1 Aston Villa.
Mhm.
Hata ndio maana majaji ya Aston Villa.
Aha.
Number 2 Leeds.
Mhm.
Number 3 West Ham.
United.
West Ham United juu ya nini?
Aha.
West Ham United wamesha qualify katika Europa next season.
Mhm.
Kitu ambayo ni kubwa sana katika hiyo side ya London.
Mhm.
Kitu ambayo ni kubwa kwa klabu, kwa muda hawajakuwa kucheza huko Europe. Lakini hii msimu umeisha, wamemaliza namba yenye itawasaidia kucheza Europe next season.
Mhm.
In short, watakuwa na European football katika London Stadium. Kingine ni Leeds. Leeds amedhihirisha kuwa kucheza si kucheza tu, wanapanga ball mechi mpaka inaitwa terminal game.
Yeah.
Timu kama Villa la season ilikuwa imeponea kwa relegation, lakini season wamemaliza hapo 10 hapo 11 hapo.
Kabisa.
Unaona timu yenye iko it's well managed.
Yeah.
Yeah, hii ni kitu nasema ni mzuri sana.
Kijana ya Gafi Nation.
Naam.
Aha.
EPL naweza sema EPL imekuwa imeleta nini msisimuko ilipoanza, kwa sababu kama alivyoanzia kusema, ukiangalia muona Manchester City mechi zikianza anza alikuwa huko nyuma mpaka pale nani Pep Guardiola akajaribu kusuka tena kikosi chake, akaleta Ruben Dias hapo. Tena msisahau Manchester United walikuwa nyuma kabisa, unakumbuka wakianza kupigwa na Crystal Palace. Lakini kuna timu ambazo nimeona zimeweza kuleta msisimuko kama alivyosema Leeds United, ukiwaangalia wametoka huko chini na wamekuja. Unakumbuka mechi ambayo wamepiga mwana Manchester City wakiwa wachezaji 10, walileta msisimuko na nadhani wameonyesha kitu, yani kuna kitu ambacho tunaona. And then kuna hii timu ya West Ham ambao wameweza kumbuka, wanatoka katika mji wa London, ambapo ukisikia ni London kuna Arsenal, kuna Chelsea, tutasema sana, lakini wameleta msisimuko. Ukiangalia game zao venye wamekuwa wakipiga, ni watu wanajua kuna kitu.
Aha.
Ukiangalia Moyes kuna kitu ambacho amefanya katika hiyo timu, kuna kitu anataka. Ukiangalia transfer January alimwendea Jesse Lingard because alikuwa anajua huyu mchezaji nikimleta hapa kikosi kinakuwa sawa. Kina Thomas Soucek ukiwaangalia venye walikuwa wamecheza. Kwa hivyo niseme timu ya Leeds United pamoja na timu ya West Ham nimeona zimeleta msisimuko.
Aha.
Nikiongezea, tuangalie timu kama Man City.
Aha.
Hapo Christmas, kusema Christmas break, Man City walikuwa mbali sana.
Naam.
Walikuwa 12 points behind the league leaders.
Kabisa.
Lakini wamaliza juu ya timu. Juu ya nini? Ukiangalia kwenye squad ya Pep, alikuja akamintroduce Ruben Dias na Stones. Ikakuwa before Stones na Dias waanze mechi, walikuwa wanafungwa tu mabao, wana concede. Lakini after ile partnership ya Stones Dias na squad ya Pep, akuja akaidhinisha kuwa needed. Atakumbusha msemo wa baba mkubwa Sir Alex Ferguson, defender win new titles, striker win new game.
Yeah.
Hii ni kitu ambayo Dias na Stones wamefanya, wameinua hii timu ya Man City. Kingine hii season imeisha, season imekuwa si kama ile nyingine. Unapata timu kama Manchester imepiga mechi 6 nyumbani, lakini haijapigwa hata mechi hata moja away from home.
Nini? Na vile vile aha.
Unapata timu nyingine kama Liverpool, the last 3 season hajakuwa akipigwa home, lakini season wamepigwa game 6.
Aha. Aha.
Unaona, hiyo ni kitu ambayo imekuwa na msisimuko hii msimu, ni msimu ambao umefurahisha watu wengi sana. Umepata timu competitive tuseme in short, timu kama Leicester. Hii ni kitu kingine. Leicester imekaa, hiyo ndio timu yenye imekaa top 4 kwa muda mrefu sana. Lakini siku za mwisho wametoka. Unaona hiyo Premier League competition yake iko juu sana.
Na vile vile Bwana Philip, unapozungumzia kuna timu hatuwezi sema useme Arsenal imekufurahisha msimu huu, maanake imekuwa heartbreak after heartbreak. Labda timu ambayo imekushtua au kutarajia ifanye ambacho imefanya.
On the positive note, tunaanza na timu ya West Ham.
Aha.
West Ham imewashtua wengi. Kocha Moyes baada ya masaibu, aibu na matatizo katika timu ya Manchester amefufua career yake na timu ya West Ham. Ukiangalia kile ambacho amekianzisha ni project ambayo huenda ikadumu na huenda wakaanza kuchallenge for titles kutoka msimu ujao. Wameweza kuqualify kucheza Europa ambayo timu moja imemaliza nambari ya 8.
Na vile
Tukiangalia timu ambayo imefanya vibaya ni timu ya Arsenal. Hakuna alitarajia kuwa itamaliza nambari ya 8. Wamepigwa, wameibishwa, lakini tunatarajia wataweza kurudi sababu tunasema class ipo, lakini form huenda ikapotea, lakini itarudi.
Naam, nikiongezea kwa sababu nimevalia jezi ya Arsenal, ukiangalia kutoka juu mpaka chini nimevalia Arsenal. Niseme kwamba ukiangalia Arsenal venye walianza msimu, walivyofunga msimu ambao ulipita kabla msimu ambao umekamilika, walimaliza wakiwa juu. Sana sana kuna msemo anasema Arsenal wanamaliza wakiwa juu, wanaanza wakiwa juu, but inafika pahali because ukiangalia mechi zenye zilianza walianza kupiga nini nini, akasema msimu ni wetu, lakini kumetokea mengi. Nadhani ni timu ambayo katika ukiangalia mashabiki wa Uingereza, kama kuna timu imewaudhi sana ni timu ya Arsenal. Nakumbuka kuna kipindi wameenda wakipigwa wanapigwa wanapigwa nyumbani. Sasa unasikia Jemo wanasema hapa alipiga Arsenal home and away. Arsenal pale nyumbani wamekuwa wakipigwa, lakini ni masuala ambayo tutakuwa tukizungumzia, tuone venye watasuka kikosi chao Mikel Arteta.
Labda Bwana Malenga, ukiongezea tu, labda una jambo kuongezea kwa Peter Kamau.
Si kwa Peter, lakini la kuongezea kwa timu hii ya Leeds United.
Aha. Aha.
Naam.
Leeds imekuwa timu nzuri sana ikizingatiwa kwamba imetoka relegation, imetoka huko championship, imeingia huko na imemaliza namba 9.
Naam. Yeah. Naam. Ilikuwa inapigana na Arsenal, usisahau.
Imemaliza namba 9 kama sijakosea. Na kama nikupatia grading, naweza sema naipatia alama ya A plain Leeds.
Maana imeshtua wengi sana, na imefanya hesabu zake ikaona kwamba huu msimu ingepiga tu. Naona Manchester City walitufunga, lakini haina neno, ila
Naam. Anayeumwa na nyoka
Naam.
ukiumwa na nyoka leo utashtuka, sikwambie.
sasa unasikia anajua Leeds ni nani.
Watambua.
Ukiangalia timu kama Sheffield, Sheffield tunaweza ipea na timu Sheffield nini ilihapenia Sheffield? Wamaliza ni half bottom hii season imepita. Hii season imekuja imeisha, umepata matokeo imekuwa duni kabisa.
Naam.
Uzuri walifunga Manchester United.
Kabisa.
Kwa kawaida Manchester husaidia timu kushuka vizuri. Kuna msimu fulani Cardiff walishuka na mtu. Sheffield West Brom wameshuka na mtu.
Hata West Brom.
Huddersfield alishika na
Huddersfield walishuka na mtu.
Unasahau kitu moja. Huyu jamaa ni wa Arsenal. Arsenal
Lakini sina ongea ukweli.
ni kweli, lakini nakukataa, lakini Arsenal yani hao ni nini? Tuwachane na hao. Kuanzia kitu cha kwanza, ukiangalia timu kama Arsenal hii msimu wamevunja rekodi zenye zimekaa miaka 50 na angalia, wamepigwa na Burnley home, wamepigwa na Leicester, wamepigwa na Villa home and away.
Lakini Chambilecho Thierry Henry, rekodi huwa zinawekwa ili zivunjwe.
Naam.
Lakini si Arsenal, lakini si Arsenal, lakini si Arsenal.
Lakini ukiangalia Arsenal wanavuja rekodi zenye hazifai kuvunjwa.
Naam, ndivyo nilikuwa nataka nimalizie niseme Arsenal, naam, si nzuri zenye
Rekodi zinavunjwa.
Tuache maswala ya Arsenali, manake hata hamjafahamisha mpenzi mtazamaji nani alimaliza ile top 4.
unajua, acha nifunge tena hivi, niseme hivi.
Manake kuna timu hamjazizungumzia. Kuna Manchester City ilimaliza nafasi ya kwanza, namba 2, 3,
Manchester United.
Nambari 3 alimaliza mwana Chelsea kwa kusaidiwa
Hapo
Liverpool.
tu na
siongei.
Liverpool.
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 Liverpool
Liverpool lakini Liverpool anafaa kupongezwa sana.
wamekuwa na msimu wenye
Bila defender yule Van Dijk ambaye ndio anawasaidia sana.
Van Dijk, Gomez, Matip na injury za Henderson.
Tena ukumbuke pia kocha huyu amekuwa na ile tunasema ni beef ya hapa na hapa na Sadio Mane. Hakuwa anamchezesha mechi, na Sadio Mane ni mchezaji mzuri sana. Lakini sijui kulifanyika nini, lakini all in all Liverpool alimaliza namba 3.
Namba
Alishangaza wengi sana
Vizuri.
tatu na upate timu defensive yao yote in either way, kwa part moja ama game week moja wamekuwa hawana wote.
Naam.
Wakapata wamekosa Trent Alexander-Arnold, wanaanza sijui Nico Williams. Unapata Gomez na Van Dijk na Matip wamekuwa prolonged kwa injury sana. Unapata mtu amekuwa kwa hiyo kikosi ni Robertson pekee kwa defense yao.
na amewasaidia sana.
Unapata msimu ukianza walianza na Alisson akapata injury, wakaleta kijana mdogo hapo kutoka akademi yao akacheza kidogo kidogo, na hodha wao akapata injury pia, akakuwa kuna mahali nafika unapata the defensive midfielders wanacheza kama center backs. Lakini kumaliza namba 3 hiyo ni hongera kwao.
Ni kitu cha muhimu sana kwa
Naam.
Ni jitihada na waliweza kutia bidii.
Liverpool.
Wamefanya vizuri, tunawapongeza.
Naam, na niongezee kwa Liverpool, nadhani mkiangalia mechi zikikuja kukamilika. Sijui kama mnakumbuka ile kichwa kama mkuki ya Alisson Becker.
Alisson.
Naam.
Kwanza hilo bao la Alisson Becker limepewa goal of the season kwa klabu ya Liverpool.
Naam. Naam.
Limepewa goal of the season.
Hongera sana. Ukiangalia timu nyingine, timu kama Chelsea. Walikuwa wameanza na mkufunzi wao Frank Lampard. Amepewa pesa ya kusajili. Amepewa milioni, amesajili vizuri. Imefika mahali matokeo imekuwa mzuri, then imekuwa duni kabisa. Imefika mpaka mahali amepigwa kalamu, amesajili kocha mpya Thomas Tuchel kutoka PSG. Unapata akikuja hiyo timu ya Chelsea walikuwa namba 9. Amepewa muda, amekuja na formation yake. Kitu yenye mimi kwa muda sijaona Tuchel akitumia mabaki watatu. 3-5-2. Unapata hii formation yake amesoma venye Premier League iko. For you to win hizi magames you have to, kitu cha kwanza usimamishe, ukose hiyo nafasi huko nyuma. Then control game. Ndio sasa hata ukifunga bao defensive yako, structure ya defensive yako iko sawa. Unapata ikiwa timu namba 9 mpaka namba 4. Hiyo ni kitu ambacho tunasema hongera kwake. Ukiangalia kama hii timu ni timu yenye imepiga timu hii baba hii Vice Neighbors hapa. Finali. Unapata hiyo timu ni timu yenye kwa muda ni timu yenye tunasema favorites next season. Ukiangalia venye structure yao iko from build up, from defensive, attacking. Hiyo timu kenye inakosa tu ni ule clinical finisher pekee. Ukiangalia timu kuna wamekuwa na kama timu Werner, mtu mwenye anakosa chance nyingi zenye zinafaa kumaliza game mapema. Tunaelewana. Unapata mtu kama Timo Werner ni mtu ambaye anastahili kumaliza game mapema la Chelsea, lakini unapata wanachukua muda mrefu kufunga bao. Ya nini? You don't have like the clinical finisher.
Lakini cheki Jemo, Chelsea hawajapata center forward ambaye amekuwa mzuri. Tangu Diego Costa aende hajapata.
Kitu kingine, unaangalia coach Tuchel pale alikuja, kuna kijana aliyeko pembeni, Tammy Abraham.
Aha.
Tammy Abraham amemaliza kama top scorer wao bila penalty, zote ni open goal.
Aha.
Lakini Tuchel alipokuja hajakuwa akimchezesha. Finally akamtema kikosi. Unapata kwa squad mtu mwenye tunasema amekaribia hizo finishing, tunasema the striker Tammy Abraham. Last season alimaliza top scorer wao.
Lakini pia tukisalia hapo, tufahamu kwamba pia wako na Olivier Giroud. Ni mshambuliaji mzuri, ndio, ni mshambuliaji mzuri, lakini sijui mbona Thomas Tuchel akaamua kumweka benchi.
Olivier Giroud yeah.
Na tukiangalia tu hivi, Jorginho yule ndiye amekuwa top scorer wao, magoli ni 7 na yote akafunga kupitia penalty.
Lakini wote ni matuta. Wote ni matuta. Ukiangalia mtu kama Olivier Giroud, unaona hii kitu kingine. Huyu timu bado tunasema yeye amalizi mechi mapema, anapoteza nafasi zake mingi, lakini tukiangalia formation yake ya 3-4-1-2, unapata ni 3-4-2-1. Unapata Timo Werner kwa ile kikosi ni mtu very important sana. Ndio kama game ya Man City ni shida.
Naam, pasi yake.
Ukiangalia ni mtu ile game ya Man City. Alipotoka game yao kwanza iliisha attacking wise, Lakini akiwa kwa game juu anajua kutumia ile nafasi ziko huko nyuma ya midfielders. Ile tunasemaga behind lines, Unapata yeye anajua anaitisha tu, lakini ako na kasi. Ni mtu yenye anavuta madefender wawili. Kama ile bao ya kwanza ile walifunga Man City. Yeye alivuta nani? Akafuta Walker na akafuta Diaz, akabaki na nani? Mount hapa apigie kai hapa sasa malize mechi.
Na masuala ni mengi ya kuongelea timu hizo Chelsea, Arsenal, lakini pia kumekuwa na wachezaji wachanga ambao wamejitokeza katika ligi kuu ya Uingereza na wametia fora kweli kweli. Kuna wa Manchester United, Mason Greenwood, kina Phil Foden, Bukayo Saka. Labda tu tukianza na bwana Philip, labda mchezaji ambaye amekufurahisha mchanga ambaye amekufurahisha msimu uliopita katika ligi kuu ya Uingereza.
Yule player mchanga zaidi ambaye mimi nasema ni Bukayo Saka. Ukiangalia Bukayo ameibeba timu ya Arsenal kwa mabega.
Mhm.
Naam.
Zile mechi ambazo hakucheza unaona matatizo ambayo Arsenal inapitia.
Mhm.
Bukayo Saka ni star. Ukiangalia hata akichezea England unaona ile effort ambayo anaweka.
Aha. Mhm.
Mechi yake ya kwanza debut kuchezea timu ya taifa, man of the match.
Na kuna mengi ya kumwongelea Bukayo Saka, lakini wacha Malenga pia
Hii wiki pia amefunga na akashinda man of the match.
atupe mchezaji wake mchanga wa msimu.
Na mimi nitawapatia nambari 1 na nambari 2 kulingana na mimi.
Mhm.
Naam.
Nambari ya pili nitampatia kijana Mason Mount.
Mhm.
Kijana mdogo amejikakamua katika klabu ile ya Chelsea, amecheza vizuri kabisa na anastahili kuwa hapo. Na nambari 1 nitampatia kijana Mwingereza pia, Phil Foden katika klabu ya Manchester City, ikizingatiwa kwamba Phil Foden msimu huu amemweka benchi Raheem Sterling.
Mhm. Aha. Mhm. Mhm.
Tena kama unakumbuka katika klabu bingwa barani alivyowafanya mabeki wale wa Borussia Dortmund, kona ilipigwa kule akafanya mambo yake.
Aha.
Phil Foden pia PSG pale amewasumbua sana, ukizingatiwa pia England ameitwa pale England, japokuwa alikuwa haanzishi mara nyingine, akitokea bench pale anazalisha goli ama afunge bao.
Aha.
Kwa hivyo mimi hii ligi amecheza mechi na ni mchezaji mdogo, ni juzi tu ameingia miaka 21 na amefunga magoli 9, ameweza kuzalisha magoli 5.
Mhm.
Kwa hivyo
Na labda bwana James, kuna mchezaji Manchester United, na sitaki kusema ni mchezaji wangu labda wa msimu, Mason Greenwood. Ni mchezaji ambaye amekuwa ndio anatia bidii, lakini ukiuliza wachanganuzi wengi wanasema kuwa Mason Greenwood kazi yake ni kupata mpira piga.
Mason Greenwood amekuwa mchezaji mzuri, hata ukiangalia umri wake.
Aha. Mhm.
Hakuanza kwa uzuri vile msimu vizuri, lakini amemalizia vizuri.
Mhm.
Kumekuwa na wachezaji wadogo wazuri, kuna Bukayo Saka Arsenal, kuna kijana Foden Man City, kuna Mount Chelsea. Ukiangalia watu wenye wako hapo, kwangu mimi nitachagua Mason Mount. Kwa nini?
Mhm.
Mason Mount amekuwa the best player pale Chelsea. Ukiangalia kama ni Premier League, amemaliza namba 2 na kwa miaka 21 in no chance level. Ukiangalia ni mtu mwenye tutasema is a key player kwa timu ile ya Chelsea. Bila yeye wata struggle. Kuna pale ilifika mpaka unapata watu wanasema ni mtoto wa coach.
Aha.
Lakini mimi nilisimama kidete na yeye nikasema ni juu anajua ball.
Aha. Kabisa. Kabisa. Na labda Peter Kamau.
Naam.
Okay, nitachapa tatu bora. Nikianza tatu nitampea Mount. Na amekuwa hapo, lakini mimi kigezo changu kuwapa vijana kumpea namba 3 ni kwamba ukimwangalia katika ufungaji wa mabao hapo anaonekana sana, lakini zile assist amepiga sana na yeye amepewa. Ukiangalia ni kama michuano yote amecheza ya Premier League, ukuje uwezi mlinganisha kaa na Greenwood ambaye amecheza mechi chache, ametokea bench, anapatana na Cavani, nani Rashford hapo huko, lakini unaona anapiga mabao. Namba 2 nitaenda Bukayo Saka, kijana huyu wa Arsenal. Nimesema wakati ambapo ilifika Arsenal hawafungi mabao, Aubameyang hafungi. Huyu kijana ndiye alikuwa anabeba Arsenal. Nakumbuka Europa akicheza dhidi ya Benfica. Kijana alibeba Arsenal mpaka dakika ya mwisho. Wanapigwa, kijana anapiga nini? And then namba 1 nimpee Phil Foden. Kwa nini? Manchester City, hebu angalia, Aguero ako na injury. Si ndio hiyo nani De Bruyne akapata injury mpaka watu wakasema Manchester City sasa itashika. Lakini wapi? Kijana anaingia Liverpool anapiga. Siku ya Aston Villa anakuja anapiga bao. Ni kijana ambaye amejituma sana. Na ukiangalia kwa hawa wachezaji wachanga ako na bao 9 na assist 5. Kwa hivyo mimi na pia Phil Foden.
Na kuna mchezaji Aston Villa, Ollie Watkins, miaka 23 hapo. Wengi hawamzungumzii, lakini kijana ambaye japo aliitwa katika kikosi cha Uingereza katemwa, lakini kijana ambaye magoli 14, assist 3. Ollie Watkins.
Ukiangalia kijana kama Ole Watkins, last season alikuwa Championship, akafunga mabao akichezea timu ya Brentford. Akasajiliwa kwa timu ni I think 20 million hapo 30 hapo. Akakuja timu ya Villa. Ni mchezaji mwenye tunasema katika ile nyazi ya kumalizia bora amebobea. Watkins ni tuseme ni hata kama alitema ile kikosi ilifaa apate ile experience ya kucheza Europa. Juu nitasema Southgate hana ile nguvu, hana ile balls za kusema watu kwa nini huwezi beba left back wa nne. That means hana ile nguvu, hana ile balls za kusema Trent, James, Trippier, Walker wawili mtaenda home, mtaenda home. Aongeza nini attacking force yake, lakini yeye anashindwa hiyo shida. Ndio maana unapata watu kama Watkins, Bamford hawapati nafasi kwa ile squad. Jua nini? Juu anabeba position moja watu wengi wenye hata hawafai. Ukiangalia kama huyu Southgate unapata anabeba madefender wengi kuliko hata midfielder hata maattackers. Yeah, hiyo ndio tunasema. Watkins ni mtu unaweza next season ni mtu tunaweza angazia sana. Ni mtu ambaye kwa kufunga ule naye ni star.
Na vile vile kwa sababu ya muda, labda tu kila mtu wanasema kuwa kila mtu ana kocha wake aliyemfurahisha msimu uliopita, na mimi sijui kwa nini leo nilibeba jezi ya Timo Werner, lakini nimeshtukania tu nimevaa Kenya, wanasema nimemiss.
Uzalendo. Ni uzalendo.
Lakini hayo ni mambo ya Timo Werner. Philip, kuna makocha 20. Kuna wengine walitimuliwa katikati ya msimu, wengine wametimuliwa mwisho mwisho. Kocha ambaye amekufurahisha?
Sina mengi, lakini Thomas Tuchel, double T, amefanya kweli. Huyo ni mwalimu amesaidia sana timu ya Chelsea kumaliza nne bora wakati wengi hawakufikiria kuwa wangefika hapo, na pia kumtandika vibaya sana Pep Guardiola.
Hilo najua unaliongea ni pia ni sawa tu.
Yote 9-10 Thomas Tuchel.
Nitakubaliana na
Bwana Malenga.
Naam. Mimi kocha ambaye japo ni wa Manchester City lakini sitampatia Pep Guardiola. Kunaye Mwargentina mwenye umri wa miaka 65, mzee yule klabu ya Leeds anaitwa Bielsa.
Wow. Yes.
Amenifurahisha sana kutoka Championship na kumaliza top 10. Yule kocha anahitaji namvulia kofia. Kwa hivyo naweza sema kocha wangu wa msimu ni Bielsa. Naam.
Bwana James, labda sijui ni tuseme
Coach wangu wa msimu uliopita nitamuita David Moyes. Ukiangalia timu kama West Ham walimaliza chini ya namba 10, lakini msimu wamequalify katika kombe kuu Europa, kwa barani Europa. Timu kama yani coach of the season David Moyes. Kwa nini? West Ham inaenda namba 6 bora, wanaenda Europa. Kusaini wamesaini vizuri, kucheza wanacheza vizuri. Si ile West Ham ya kitambo, goalkeeper striker, siku hizi wanaipanga, wanaipaka mafuta, mabao wanafunga, wako na kijana Jesse Lingard, Bowen, Thomas Soucek, unaona Antonio. Ni mpira ambao ukiangalia timu ya West Ham ikiendelea kusajili hivyo itakuwa Inasumbua sana. Na nikiangalia kwa ubaya, lakini watu wa Arsenal sana wa kweli. Nafasi yenu ishachukuliwa.
Hapo hapo naweza sema West Ham, they are the kings of London.
Washachukua hiyo nafasi ya Arsenal kwa top 6 basi.
Labda Peter Kamau, najua wewe unapenda sana Sheffield na watu wanasema kuwa ilikuwa inakupotezea labda zile beti, lakini ndo dunia sasa.
Naam. Naam.
Labda kocha,
Naam, niseme hivi, ambao wametangulia wamewataja makocha, niseme ya kila kocha kwa kweli amefanya ambao wametajwa. Mimi kwangu nitaenda naye Pep Guardiola. Kwa nini? Nilizungumza nikasema msimu ulipoanza hakuwa na defensive, alikuwa anapigwa, alikuwa anatoboka, tuseme hivyo, alikuwa anatoboka, lakini ni kocha ambaye anaangalia, anaona msimu umeanza. Kitu ambacho hata Arteta mwenyewe aliona Arsenal inavunja, lakini alishindwa kwa kufanya, amekuja kufanya kama amechelewa. Lakini ukiangalia mapema amenunua Diaz, mpaka watu wakaanza kusema ametumia paundi milioni nini kufanya nini, kununua nini mabeki akina wake akina nani, lakini ukaangalia katoka akakuja na aliposimama nafasi ya kwanza Pep Guardiola hakutoka hapo. Angalia zile clean sheet zenye ameweka. So ninaweza sema katika EPL amefanya vizuri, so kocha wangu nitampea Pep Guardiola.
na kuna kocha wa Manchester United anajiita Ole Gunnar Solskjaer, wanamuita Masai moja. Ole Gunnar Solskjaer amekuwa anasaidia timu ya Manchester United. Naweza mpa kwangu, ndampa Ole Gunnar Solskjaer kwa sababu ukitazama msimu alioingia wa kwanza alimaliza namba
Namba 6,
Naam.
6, wa pili namba 3, sasa hivi amemaliza namba 2.
namba 3, namba 2.
Sisemi kuwa Manchester United watachukua ligi msimu ujao, lakini Ole Gunnar Solskjaer kwa sababu alipoanza ulimtazama, alipata masaibu Tottenham, Crystal Palace walimchapa, lakini amejaribu kuleta kikosi.
Na halafu wenzangu, kama sijui kama mmeona PFA Team of the Year imetokea, sijui kama mtakubaliana mimi ama mtanipinga.
Naam. Naam, nimeiona.
Goalkeeper amepatiwa Ederson Moraes kwa Manchester City, kisha ni right back wamepatiwa Joao Cancelo, kisha 4-5 wamepatia ile tunasema dynamic duo ya Ruben Dias na John Stones.
Najua imewekwa, nimefurahi sana. Naam.
Nilisikia mnaita Sonesta.
Kisha nambari 3 ambao hapa nakubaliana nao kabisa amepatiwa Luke Shaw Manchester United, beki yule anapanda na kushuka.
Sawa kabisa.
Katikati amepatiwa Kevin De Bruyne, yuko pia vile vile Ike Gundogan na yuko vile vile Bruno Fernandes.
Anastahili.
Katika mashambulizi pale mbele yuko jamaa kutokea kule Egypt, mjukuu wa Farao Mo Salah amepatiwa pale, kisha vile vile yuko Harry Kane mshambulizi yule wa England, kisha vile vile kijana mdogo yuko Heung-min Son ameweza pia kuwekwa pale.
Naam.
Sijui mnakubaliana hiki kikosi ama mnakataa?
Na ukiangalia hiyo kikosi nitakataa.
Naam.
Ukiangalia mtu kama tuanze na Joao Cancelo. Joao Cancelo hii season huwezi pea mtu right back position hapo. Na yet majority of the season amekuwa akicheza kama left back. Tuseme tu kweli.
Naam.
Cancelo amekuwa akicheza left back, Walker akicheza right back.
Right back.
Ni muda mfupi sana amecheza kama right back wa Man City. Aha, kuna naweza nominate watu wangu hapo wawili watatu.
Right back.
Napata Coufal West Ham.
Kama kwa
Ule. Unapata huyu kijana ni mtu mwenye amecheza left back almost sema 30 plus games eh. Ni mtu mwenye amekuwa ni muhimu sana katika kupanda na kushuka kwa hiyo timu. Amekuwa na assist sijui 5 6 hapo.
Sita.
Because mambo ya defense pia amekuwa sawa. Kuja timu ya wa pili napata kijana muite huyu Wan Bissaka.
Wan Bissaka.
Wan Bissaka.
Naam.
Walitoka nasema is one of the most underrated right back. Jua nini? Because waga ana struggle sana when he's on the ball, but defensive is the best. Ile tasemaga 1 versus 1. Wan Bissaka amemaliza na highest tackle rates, highest defensive blocks, interceptions. That means kama anaita mtu anataka, we have people who are there. Coufal, Wan Bissaka.
Lakini nikukosoe Jemo, angalia kazi ya right back si kudefend, si kudefend peke yake, inafaa upande na ushuke. Angalia umuhimu wa Joao Cancelo, zile mechi zenye amecheza right back amepata assist, akicheza left back amepata assist.
Naam, nadhani. Naam, naam.
Ndio maana kukosoa.
Yuko sawa defensive na yuko sawa akiattack, lakini Wan-Bissaka kazi ukienda kwa field huendi kukua lununua bwana.
Ukipata acha na
Tackle. Kazi yako ni kupiga mtu viatu.
ukiangalia ni Bissaka,
Usivunje watu.
unajua huyu jamaa anataka kama kupia viatu ndio angalia uone Wan-Bissaka really get fouls from his tackles. Ni kweli alikuwa tackle safi. Ukiona kama ni kwamba na kuassist, Wan-Bissaka ameweza na mingi kuliko Cancelo kama right back.
Hiyo ni kweli, lakini angalia tu ile finishing, zile process ambazo Wan-Bissaka anapeleka.
Angalia
Ni ngapi ambazo zinaenda kwa goli?
tunasema
Hakuna. Zote zinaenda nje ama zinapita.
press upiga 100 unapata 10 ndio zinaingia. Cancelo the same. Muulize hizo kwa amepiga kuna assist ngapi? Ndio maana nikasema number 1 anastahili kuwa hapo Coufal. Coufal West Ham. Na ama ule Cash wa Villa.
Cash.
Unaona ule Cash na Coufal wanastahili kuwa mbele hao watu wawili.
Hata huyu kijana wa Leeds,
Kama ni kuangalia, huwezi niambia tuna Cancelo, ile inakataa sana. Kitu kingine ni hapo center back. Harry Maguire.
Lakini mimi kivyangu
Diaz, mimi Diaz Maguire.
Kivyangu labda Harry Maguire, unajua pia injury ilimweka nje Lakini pia tukiangalia ule uwepo wa John Stones na Ruben Dias.
game tatu. Ndio tuanzie tu kweli. Kama ni kusema ni kumiss game. Angalia Stones. Stones hakuanza game zote zikianza season. Angalia Harry Maguire. Amekuwa ile team. Harry Maguire tuseme tu kweli. Angalia stat wise. Tuanzie tu stat wise. He has been the best center back this season. Stat wise. Unajua eh? They have been more very vocal kwa hiyo team ya Manchester in terms of leadership. Ukiangalia kama center back wetu amekuwa leadership, amekuwa ndiye tunasema ile mtu muhimu sana. Ndio maana the last 5 games that amepata injury tumekuwa na tashwishi pale, nimestruggle.
Manchester struggle.
Hata kwa game tano tumekeep clean sheet. Queen tumaini moja.
Lakini Jemo, nikuulize, Harry Maguire amepiga partnership na nani hii season?
Amepiga na Lindelof na amepiga na Bailly.
Bailey.
Lindelof ndiye amekuwa main pale nyuma, si ndio? Lakini ukiangalia partnership yake na Bailly imekuwaje?
Ukiangalia
Imekuwaje? Ni vipi?
haijakuwa sawa sawa vile.
Basi wachia hapo, ni wachia hapo.
Lakini Diaz atapiga
Halafu haijakuwa sawa.
Ah.
Kwa hivyo Harry Maguire ukimpatia mtu ambaye hajazoea, hakuna performance. Ruben Dias,
Nasema Maguire have been consistent.
Yeah, consistent.
The person who not been consistent ni partner wake. Sio tuseme ukweli. Maguire
lakini Dias hata umpatie nani yuko sawa.
no problem. Ndio maana nikasema kwa Stones tunaweka Maguire. Nikasema ndio maana nikasema Maguire ndio nikasema
Na labda Bwana Philip
Yuko mbali sana, hajamfikia Stones.
sasa Stones.
umruhusu Bwana James amalize kikosi chake.
Apumue tu, apumue. Unajua si kwamba amalize kikosi, ni kwamba hapa unajua tu
Nadhani mungeawa kwamba ingekuwa haki, nianze hata mimi nitaje kikosi yangu tukitoka.
Wacha amalizie, wacha amalizie.
unajua iko hivi, haya maneno yako hivi, kikosi kimeshatolewa ndio.
Hii mjadala huwezi isha bwana.
Sasa niambie hapa ilikuwa
Kimetolewa.
Tasikia tu wazo hapa.
huyu anafaa kutolewa awekwe huyu. Bas, lakini ukianza kuongelea kila
Utamsikia Axel Tuanzebe ameingia mahali.
Mimi nasema kwa tu kweli.
mimi naona tu mtu mmoja peke yake hakufaa kuwa kwa hii kikosi.
Mimi niona watu wawili.
Mo Salah.
Naam, wacha nitaje changu. Naam.
Peter Kamau.
Naam. Mimi goalkeeper nitaenda naye Ederson, Moraes wa Manchester City.
Aha. Aha.
Kisha ile namba 2 nitaenda na kijana wa Leeds United, Ayling.
Aha. Yeah.
Yule kijana ambaye amesuka nywele amezifunga huko nyuma. Kisha 4 na 5 nitapea huyu kijana hapa bado Leeds na ameitwa timu ya Hispania Llorente pamoja na kijana Ruben Dias. Kisha tatu nipe Luke Shaw. And then pale wakabaji nitakuwa na mkabaji mmoja Thomas Sose. Kisha hapo mbele nitacheza na attacking wawili, nicheze Ilkay Gundogan pamoja na Bruno Fernandes. Kisha washambulizi nitakuwa na watatu. Harry Kane acheze katikati, kisha Mo Salah upande wa nini, and then upande wa juu nitapea kijana Jack Grealish wa Aston Villa. Na kisha kocha atakuwa ni Pep Guardiola.
Naam, James. Aha, James, Bwana James, taja kikosi chako sasa.
Kocha yangu nitapea Golden Glove winner Ederson, eh?
Aha.
Lakini kuna honorable mentions kama Martinez ule wa moja na ule kijana anagoalkeeper wa Leeds.
Tupe kikosi.
Namba 2 nitapea Coufal, namba 2 nitapea Maguire, Diaz ama Fofana ule wa Leicester.
Aha. Aha. Aha.
Namba 3 nitapea kijana muite Luke Shaw katikati, Gundogan hapo hapo Mason Mount, Bruno Fernandes.
Aha.
Huko pembeni Son, Salah, Kane. Coach Moyes.
Mimi goalkeeper lazima nimpatie Ederson Moraes, kisha fullback 2 Mwingereza Kyle Walker, 4-5 John Stones, Ruben Dias, 3 pale nitampatia Luke Shaw katikati pale, kama walivyonipangia wenyewe, pia mimi nawapangia hivyo hivyo. Yaani naenda na Ilkay Gundogan, niende na Kevin De Bruyne, kisha niende na Bruno Fernandes mwana Manchester United. Kisha kule mbele katikati mshambulizi nitampatia Harry Kane. Upande mwingine kule nitampatia Jack Grealish. Jack Grealish. Kisha upande huu mwingine nitampatia kijana mdogo, kijana wangu Phil Foden. Yeah.
Imekuwa Man City hiyo.
Kisha si kwamba imekuwa Man City, hayo ni maoni yangu. Kisha kocha nitampatia tu Pep Guardiola.
Premier League. Aha.
Naam.
Bwana Philip.
Kama pengine ako na wa kumsaidia Bielsa.
Mimi kikosi kile ambacho kimeweza kutolewa, mimi sioni matatizo, lakini Heung San kidogo hapo amechemsha. Phil Foden ilipata nafasi, lakini kocha Pep Guardiola.
Mimi ningecheza na hawa ningempa Ramsdale, kisha pale katikati ningemuunganisha Axel Tuanzebe.
Usimwache Aubameyang kwa hicho kikosi chako.
Tuasuma
Na William.
Pia yupo.
Kisha ndamchezesha David Luiz ashikane pale na Axel Tuanzebe. Kisha tatu huku ndampa kijana huyu anamuita wa Manchester, anasaidiana na Luke Shaw sana sana. Namba 3 wa Manchester United, Telles.
William, yes. Ah, no.
Kisha
Jamani, unajua kikosi kyongo kabisa.
katikati pale tampa tu Fred. Kisha kocha ndawapa Arteta.
Kikosi chenyewe hata kipata na timu yako ya Mapengo.
Na kumbuka mpenzi mtazamaji, ni kipindi cha Sports Express, kipindi ambacho tunakufahamisha mengi kuhusu soka na vile vile masuala mbalimbali. Spoti ni hapa na wachanganuzi kweli kweli, unavyoona wamebobea kweli kweli katika nyanja hii. Na mkumbuka ni kipindi cha Sports Express, tunarejea na tunapita moja kwa moja hadi katika mataifa wanasema Europe, Euros tarehe 11, na kundi A kuna Turkey, Italy, Wales, Switzerland. Kisha group B kuna Denmark, Belgium, kisha Russia na Finland. Labda mechi ya kwanza bwana James itakuwa ipi?
Mechi ya kwanza itakuwa ni Friday 11 saa 5 kamili. Itakuwa dhidi ya Turkey versus Italy. Aha, mechi ya pili itakuwa dhidi ya Wales na Switzerland, itakuwa saa 10, hiyo ni Jumamosi 12. Mechi ya tatu itakuwa Denmark versus Finland. Bwana Finland hii tunamjua kijana anaitwa Teemu Pukki. Ya, kabisa hapo. Na Eriksen Denmark itakuwa saa 1 Jumamosi. Hizo ni baadhi ya mechi za tutakuwa tunaangazia.
Na Group A, labda bwana Philip, unaona timu gani mbili zitakazovuka katika kundi hilo?
Nadhani Italy hiyo ndio favorite sana, sababu unajua pia wanacheza vizuri, na pia Turkey kidogo wanaweza.
Kwa upande wangu naweza sema Group A nampatia Italy na Switzerland.
Group yangu Group A, Waitaliano na Turkey.
Naam, naenda na Muitaliano na Mswizi. Switzerland.
Kwangu hapa naona Italia na Wales tukivuka, lakini sijui ni kwa sababu ya Daniel James amja consider Wales, lakini si neno. Group B, Denmark, Belgium, Russia, Finland.
Hapa Ubelgiji bila shaka ataweza kubeba siku. De Bruyne, Hazard na wengine. Nambari ya pili nadhani Russia kidogo pia wanaweza. Kwa hivyo Belgium, Russia.
Group B timu yangu ambayo natangaza kabisa Euro, Belgium ibuke pale itaingia Belgium, kisha nampatia mwana Denmark pia. Naam.
Kwa nini anifuata?
Sasa wewe ndio unanifuata.
Ni kama unasoma akili. Timu yangu pale group A ni timu ya Belgium. Wako na kikosi mzuri, kuna Lukaku, Hazard, Eden, yani Kevin De Bruyne, then kuna Denmark. Denmark wako na squad mzuri, composed mzuri. Yeah, I go with the Belgium then.
Kijana Gafi.
Naam, definition anasema Belgium watapenya na usisahau Warusi. Warusi naona watapenya. Russia.
Na vile vile hapo nataka mtangaze msimamo. Sitaki timu yangu ya Wales tushinde taji, alafu nisikie nilikuwa shabiki wa Wales, nilikuwa.
Naam.
Bwana Philip, unaenda na timu gani Euro?
Daima abiri ndege, chukua pikipiki, abiri gari, tupatane Ujerumani.
Mimi wanasema kwa maisha ya Wakenya wanakwambia plan A ikifail, nenda na plan B.
Naam. Kabisa.
Plan A inaenda na Belgium. Plan B niko Portugal.
Timu yangu moja kwa moja hadi Ufaransa.
Faransa.
Papa Pogba. N'Golo Kante.
Sasa pale mbele ni BMG, BMG.
Hapo ni Karim Benzema, Kylian Mbappe na Coman.
Mbappe, Griezmann.
Ama yeah, Griezmann man. Then wamesema ni plan A, plan B, plan B, France.
Yeah.
Bado unabakia France bado.
Tunabeba baba.
Kwa hiyo France, lakini
Tunabeba. Tuambini France tunabeba. Tuna bingwa wa dunia baba.
Tutapatana.
Hakuna hatari. You are the favorite bro.
Naam.
You are the favorite.
Kijana ya Gafi, kijana ya Gafi.
Naam. Definition huyu ni chuma cha Ujerumani. Mpango wa kando Ubelgiji.
Na mimi hapa Pau Torres, Uhispania.
Naam.
Naenda na Uhispania kisha na Wales.
Ureno.
Timu ambazo zitafika fainali Wales, Uhispania.
Tupatane finali.
Na naam, hawa ni wachanganuzi na labda majina yao walikuwa wamejifahamisha, wanapenda kumiss, eh? Wanasema ni tabia za timu wana kumiss hata majina. Amekuwa Peter Kamau.
Naam, kijana wa jana, Kaka PK, kijana wa Gafi Nation, Peter Kamau.
Aha.
Kijana hapa ni James Gachigua aka JMO wa Manchester.
Na mie nimekuwa wako mwanaspoti wako jezi namba 9 mgongoni, kipenzi cha mama Harun Ndoro Thoya. Usisahau kusema jamaa mwenye sauti ya kumtoa nyoka pangoni na kumweka mpangoni.
Pembezoni kushoto daima mie nacheza Phillip Irungu, nahodha stadi.
Naam, kimekuwa kipindi cha Sports Express, kipindi ambacho kinakufahamisha maswala tu tofauti tofauti kuhusu spoti humu nchini na vilevile kimataifa. Kumbuka tumekuwa nawe kuanzia hiyo mida ya saa 5 na leo imekuwa siku ya Jumamosi, na nataka kuwashukuru pale wanasema behind the scenes kumekuwa na camera personnels wawili, Thairu Mbugua anajiita Kiguru, kisha kumekuwa na Gilbert Ngoiboni, kijana mrefu kweli kweli, mandevu yule, na vile vile mwelekezi wa kipindi amekuwa Solomon Kahiga, ajiita mwenyewe Soka, na vile vile wahariri, na vile vile mpenzi mtazamaji, kama sio wewe kipindi hakipo. Mimi nimekuwa Wilberforce Atamba, the brown boy baby face assassin, kipenzi cha kina dada wakitazama. Sitaki kumalizia.